الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu watukufu waumini, kabla ya kuendelea na darasa yetu, na kuombeni kwa dakika kadhaa niazimeni mashikio yenu, akili na mwili kwa muda mchache kuyazungumza yale ambayo nahisi mimi kwa kuiangalia Qur'ani, namna ambavyo alivyotufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaweza kutusaidia sana kuongeza juhudi na nguvu na akili zetu, lakini kubwa zaidi ni mafanikio katika ulimwengu na kuweza kurejea kwa Allah hali ya kuwa tukiwa tumeridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadiri siku zikienda mbele tunazidi kupurushuka, na ukimwangalia mtu unamwona anazidi kubomoka. Tunatarajia nguvu kupitia kwake, nguvu yake inakuwa ni ndogo au haipo kabisa. Moja katika mambo ambayo tukikaa nayo, tukidumu nayo, yatatujengea msimamo na baraka na mafanikio makubwa sana katika ulimwengu huu, nayo ni istighfar. Istighfari tunapuuza sana katika jambo muhimu sana kwa mwanadamu, istighfari. Miongoni mwa fadhila za istighfari ni kama ifuatavyo. Allah anasema ala lisani Nuh alayhi salatu wasalam, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nabii Nuh alisema kuambia watu wake, jamani, takeni msamaha kwa Mola wenu, hakika yeye Allah ni mwingi sana wa kusamehe waja. Innahu kana ghaffara. Istighfari tunaizungumza hapa si tu kusema astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Maneno haya unapoyazungumza unakiri ndani ya moyo wako kwa dhati kwamba mimi ni kiumbe ambaye umeniumba ya Allah, ni dhaifu, ni mwingi wa makosa, narejea kwako, nataka msamaha kwako wewe usiokosea. Unayesema haya kwa dhati, si tu kutamka kinywani, lakini toke ndani ya moyo.
Faida yake ni ipi? Allah anasema yursil samaa alaykum midrara, Allah atakuleteni mvua, tena midrara, mvua inayomiminika kwa kasi sana. Tunafahamu jamani, mvua ndo neema, mvua ndo baraka. Bila mvua hakuna maisha, bila mvua hakuna raha na starehe kwa viumbe. Kwa hiyo neema kubwa utapata iwapo utakithirisha sana kumwomba Allah istighfari. Jamani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye amesamehewa dhambi zake kama zipo zilizopita na zijazo, lakini kwa kinywa chake kwa siku kwa siku analeta istighfari zaidi ya mara 100, akthara min mia. Na yeye hana kitu, lakini analeta istighfari zaidi ya mara 100. Anatuhimiza sisi, anatukumbusha sisi ndio wenye matatizo, hatuna fursa hiyo ya kusamehewa madhambi yajayo, yeye tayari. Kwa hiyo anafahamu umuhimu wa istighfari kwa sababu yeye ndio aliteremshiwa Qur'ani na ameletewa atubainishie sisi. Sasa atubainishia kwa matendo, yeye anafanya zaidi ya mara 100. Wewe je, ambaye si mtume, inakuwaje? Yursil samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin, na Allah atakumiminieni, so yu'tikum wa yumdidukum, atakumiminieni nyinyi bi amwalin wa banin, waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara, na Allah tabaraka wa taala atakupeni mabustani. Jannati hapa si pepo, mabustani hapa duniani yenye neema kubwa, lakini pia atakujalieni kuwa na mito, maji mengi ambayo kwenu nyinyi ni faida kubwa. Tumeona Bani Israil ndani ya Qur'ani walipoasi kutofuata maelekezo ndani ya Taurati yao, wakawasi mitume wao na hata kufika pahala kuwadhibu kwa kuua na kuwatesa, kuwatia gerezani. Basi Allah aliwaletea adui, aliwasalitishia adui ambaye alikuja akawapiga vita na wakauliwa wengi, wakanyang'anywa mali sana, wakaporwa mali yao na watu wao wengi wakauliwa na wengine wakakimbia. Taifa la Bani Israeli likakosa nguvu, likashindwa, likaemewa. Lakini walipogundua makosa yao wakarudi kwa Mola wao na kuleta istighfari kweli kweli, Allah akatwambia ndani ya Qur'ani, thumma raddadna lakumul karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banin waja'alnakum akthara nafira, Al-Isra. Kisha baada ya nyinyi kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, kitu gani kilichofanyika? Anasema aliwarejeshea nguvu, dola ambayo iliyofanya wao washinde. Sababu ya dola ni ipi? Jamani, huwezi kuwa na utawala kama una uchumi dhaifu, na makafiri wanalijua hili, ndio maana wanajiimarisha kwenye uchumi ili waweze kutawala. Kwa hiyo wao waliimarishiwa uchumi wao, halafu mali kuwepo bila kuwa na nguvu kazi, hamna kitu, wakarejeshewa na watu kwa wingi sana. Allah akawafanya taifa lenye nguvu sana, wakashinda, wakakamata hatamu. Hizo ndo nyenzo za kufikia kwenye kilele. Sababu kubwa ni ipi? Walileta istighfari, wakarejea kwa Mola wao. Na hapa Allah anasema wayumdidukum bi amwalin wa banina waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara. Maneno hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Hud alayhi salatu wasalam akiwalingania watu wake, akiwaambia watu wake, wa ya qaumi, enyi watu wangu, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, mtakeni msamaha Mola wenu na rejeeni kwake. Huyu anafanua thumma tubu ilaihi, rejeeni kwake, kimbilieni kwake, kwamba nyinyi mna kasoro, tubini makosa yenu na rejeeni kwake, mtegemeni yeye. Aya ndo vile vile, yursil samaa alaykum midrara Atakuleteni mvua, samaa kwa maana ya mvua, atakuleteni mvua yenye kumiminika kwa nguvu sana. Wayazidukum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Tukaongezewa faida nyingine hapa, atakuzidishieni nguvu ambayo mnayo na kukupa nguvu nyingine ya ziada. Kijana ambaye anatarajia kuingia katika maisha ya ndoa na ndo kwanza anaoa, basi vitu ambavyo anatakiwa vifanye katika kumwelekeza na kumnasihi, mwambie bwana kijana, ikibidi afunge, halafu eti istighfari sana kwa wingi kweli kweli, aone namna Allah atakapomwongezea nguvu katika maisha yake hayo ndoa. Istighfar. Wayazidukum quwwatan ila quwwatikum, atakuzidishieni Allah tabaraka wa taala nguvu mliokuwa nayo, mtapata na nguvu nyingine ya ziada zaidi, kwa sababu tu ya neno istighfar. Allah anatuambia katika suratu Al-Anfal, alizuia adhabu kwa Makureish kabla ya kufa na baada ya kufa. Kabla ya kufa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alizuia adhabu kwa wao kwa sababu ya kuwepo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, adhabu ikazuilika. Nyumati nyingi huko nyuma wakifanya makosa wanaadhibiwa, ardhi yao inabiruliwa juu chini chini juu, au wanaletewa upepo mkali, au vitakavyokuwa, wanaangamizwa wale kaumu. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Lakini Makureishi wamemfanyia unyama mkubwa sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamemdhalilisha, wamemtesa, wamemfunga mahabusu kwa miaka kadhaa, hali chakula zaidi ya anakula nyasi, magome ya miti, kakaa pahala, kenda Twaifu kapigwa mpaka kavuja damu. Inakuja amri, vipi tupindue mlima huu tuwafunike? Hapana, wabakie. Wakasamehewa, hawakuadhibiwa. Sababu kubwa nini? Kwa sababu ya uwepo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wama kana Allahu muadhibahum wa anta fihim, Allah hakuadhibu Makureishi ili hali wewe Muhammad sallallahu uko pamoja na wao. Lakini alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinga yao ilikuwa ni nini? Wama kana Allahu liyuadhibahum wa hum yastaghfiruna, na Allah hakuwa mwenye kuadhibu wao ili hali wao wanamtaka msamaha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo istighfari inazuia ghadhabu za Allah. Istighfari, kama wewe ulikuwa uadhibiwe na Allah, basi adhabu inaondoka hapa duniani kabla akhera, kwa sababu ya nini? Ya istighfari, sambamba na kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa wingi sana, na kuomba wewe Muislamu, na hasa wewe ambaye umejitolea kwa ajili ya Allah, umekaa unasoma ili ufanikiwe, elewa kwamba jambo lako hilo ambalo umelikusudia, Ibilisi hatakata kulisikia wala kuliona. Kwa hiyo unapigwa vita kila kukicha. Uachane na mazingira hayo, nguvu yako, mafanikio yako, basi daima kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna pala pengine. Leta istighfari kwa wingi sana, utakingwa na mengi, utaongezewa mengi sana. Lakini pia msalie Mtume salama kwa wingi sana, utapata baraka nyingi na mafanikio mengi sana, na utakuwa karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, la yu'minu ahadukum hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawe na imani mmoja wenu mpaka awapendelee ndugu zake lile ambalo yeye kwa dhati anapenda katika nafsi yake. Nami nimeleta kwenu hili jambo, Muislamu usilipuze, lipe umuhimu wake na utanambia faida yake iwapo utafanya kweli kweli. Tukiendelea na kitabu chetu, maudhui ni ile ile ya 75, chini kabisa hapo, qauluhu wa ya'rifu almayitu zaira idha zarahu, maiti anamjua yule anayefanya ziara kumzuru yeye. Tulisherehesha wiki iliyopita vizuri kadhia hii, kwa sababu juu yake alisema chini taaliki, lam yasiha fi dhalika alhadith Tukasherehesha sana kadhia hii kwa maulama. Kwa hiyo leo tunaendelea na maelezo yaliyokuwa ndani ya kitabu hichi. Anasema walidhalika tushra'u ziyaratul quburi, kwa ajili hiyo ni sheria kufanya ziara makaburini. Lianna almayita, kwa sababu maiti yanasu bizairihi, analiwazika kwa yule anayemfanyia ziara. Lianna almayita yanasu bizairihi, kwani yule maiti huliwazika kwa yule anayemfanyia ziara pale. Wa hadha min umuri albarzakhi, na hii ni katika mambo ya barzakhi. Barzakhi ni maisha kutoka duniani kabla kwenda akhera. Transit hii hapo ulipokaa unasubiri kiama kisimame, twende kwenye hesabu. Maisha hayo unaishi ni maisha ya barzakh, hauko duniani, hauko akhera, uko katika maisha ya barzakh, ni kaburini hapo. Fanahnu, na sisi, la naqulu fil umuri al-akhira, hatuzungumzii kuhusiana na mambo ya akhera, wa umuri al-barzakhi, na hatuzungumzii kuhusiana na mambo ya barzakhi, illa ma thabata bihi dalil, isipokuwa kile ambacho dalili imethibiti. Kwa sababu ni mambo ambayo ya barzakhi hatuyaoni, hatuishi nayo, na mambo ya akhera hatujaona, hatujaishi nayo. Kwa hiyo hatuzungumzi kwa mujibu wa akili zetu na fahamu zetu, la, twazungumza kwa kile ambacho dalili imethibiti kwacho. Liannahu, kwa sababu mambo hayo, min ilmi lghaibi, ni katika mambo ya ghaibu ambayo hakuna anayejua isipokuwa mwenye Mola mtukufu, ila atujuvye sisi kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Liannahu min ilmi lghaibi, kwa sababu ni katika mambo ya ghaibu, la alladhi, ambayo la ya'lamuhu illa Allah jalla wa ala subhanahu wa ta'ala, hajui mambo hayo isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala ndio anayejua. Wala yu'khadhu min hadha, wala haichukuliwi kupitia hapa, anna almayita, kwamba maiti yutlabu minhu shay, kwamba maiti anatakwa kitu kwake. Kwa maelezo haya kwamba maiti analiwazika kwa yule anayemfanya ziara. Kwa hiyo hapa hapachukuliwi, hapatafsiriwi hapa kwamba kunatafutwa au kunaombwa kitu kwa maiti, mtu akina pale anakwenda kuomba, kama ambavyo tunaona baadhi ya watu wengi sana wanafanya hivyo, wanaitwa ubadul quburi, wanafika makaburini alafu wanaanza kumwomba yule aliyekufa, eti kwamba huyu ni mcha Mungu sana, alikuwa ni mtu mtakatifu duniani, kwa hiyo huenda wakapata makarama kupitia yeye japo kwa amekufa. Watu wana itikadi hizo, wanasema la, ziara ya kwenda makaburini si kwenda kuwaomba wale waliokufa pale, la, nafasi hiyo hawana. Fayuqalu, panasema maadama nahu ya'lam man yati ilayhi, madhali yeye anamjua ambaye amemwendea. Falimadha la natlubu minhu hawaijana, kwa nini basi tusimuombe haja zetu? Huyu katujua ati kwa tumekuja, kwa nini tusimuombe sisi haja zetu? Naqul, anasema shekhe, hadha, jambo hili lam yashra'uhu Allahu azza wa jalla, Allah hakuliwekea sheria. Kumbuka darasa iliyopita tulisherehesha hadithi hiyo haikusihi wazi kwamba kauli tuliotoka nayo hapa rajih kwa maulama kwamba maiti anafahamu biljumla, anasikia, lakini kufahamu kwamba kaja fulani leo hivi, hili swala lam yathbut, haikuthibiti kisheria moja kwa moja. Katika hadithi ambayo tumeweka si sahihi, hii iliyosemwa hapa haikuwa sahihi. Kwa hiyo kujua michakato na nini kwa ujumla hili halina shaka, lakini kwamba fulani amekuja leo kadhaa. Anasema almayit la yutlabu minhu shay, maiti haombwi kwayo chochote, maiti haombwi. Ma kana sahabatu yatlubuna min ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam shay'a, hawakuwa masahaba wakiomba kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam chochote, ma annahu hayyun fi qabrihi sallallahu alayhi wasallam hayatan barzakhia, moja kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale akasema, wakamwomba Mtume, hakufanya hivyo.
Leo nani anastahili kuomba kuliko Mtume Muhammad? Huwezi kwenda kumwomba pale, na ukienda pale unatakiwa umsalie tu. Haombwi, hakuombwa akiwa hai, ataomba akiwa amekufa. Akiwa hai alikuwa anaomba nani? Yeye anaomba Allah, ila wewe unamwendea yeye akuombee kwa Allah. La basi. Masahaba walikuwa mara nyingi wakitawasal kwa kumtaka yeye awaombee dua, na alipokufa yeye kuna watu walikuwa wakiendea katika wale watu wa karibu na msama, walikuwa ambao ni Waislamu, walikuwa wakiombea tuombee. Lakini mtu akifa huna nafasi kwamba akuombee, yeye mwenyewe anataka kufanya nini? Kuombewa. Akiwa hai unaruhusa kumwendea kuombee, bwana tuombee kwa Allah bwana, anaomba na tatizo. Lakini akishakufa basi hana nafasi tena wewe kwenda kutaka msaada kwake yeye, hapana. Ma'annahu hayyun fi qabrihi sallama hayatan barzakhia, ana uhai lakini uhai huu katika maisha ya barzakhi. Laysat hiya hayatun dunyawiya, sio ule uhai alikuwa na wapi hapa duniani, ni maisha huko ya kiroho barzakh, sio maisha hapa duniani physical and spiritual tuko naye, la, haya ni maisha ya huko barzakhia. Kwa hivi ndivyo ambavyo amehitimisha mwandishi na mshereheshaji kitabu chetu cha Sharh Sunna. Qauluhu, tamko lake, wayatanaamu almu'minu fil qabri, na muumini ananeemeka akiwa ndani ya kaburi. Wayuadhabu alfajiru kaifa shaa Allah, na muovu anaadhibiwa kwa kadiri atakavyo Allah tabaraka wa taala. Maneno haya, wayatanaamu almu'minu, na ananeemeka muumini fil qabri, akiwa ndani ya kaburi lake. Wayuadhabu alfajiru, na muovu anaadhibiwa kaifa shaa Allah, kwa namna ambavyo anavyotaka Allah, si kwa nitakavyo mimi au utakavyo wewe. Anaadhibiwa muovu kwa kadiri Allah anavyotaka yeye. Ndugu zangu watukufu waumini, hakika kaburini ni pahala pazito, ingawa sisi tunaona kama ni easy sana kiasi ambacho inasikitisha na inaumiza sana, wallahi alazim. Tunakwenda zika mwenzetu, wakati mwingine unakwenda asubuhi, unakwenda mchana, unakwenda jioni, lakini Muislamu anayesogea katika maeneo yale kuzika, yani subhanallah, hana habari kabisa kwamba huyu mwenzangu huyu ameshakwenda huko, inakuwaje? Yeye anafikiria yake tu. Kwa hiyo tunakuwa ni watu wa story, maelezo ambayo hayaendani na mazingira ya pale, wakati sisi tunatakiwa tutafakari, tafakuri ya kina, fanya maamuzi magumu kutokana na hali ambayo unaiona pale ya mwenzio. Unamchukua mwenzio unamweka ndani ya mwanandani uliokuwa naye hai, mnazungumza, mnakwenda, mnapanga, mnapangua, anacheka, unacheka. Leo kimya, unamchukua unavyotaka wewe. Kama alivyokuja ndivyo anavyorudi. Kaja kapokelewa, anarudi anapokelewa. Unamweka chini ya mwanandani, subhanallah, lete jiwe, weka sawa, asitikisike tikisike huyo, lete ubao, anawekewa ubao, nyasi, tope anawekewa, mwisho wa siku changa buu mpaka juu, unaondoka unaenda zako, mwenzio mwacha pale. Muislamu, imagine kwamba imetokezea mfano umeingia ndani ya shimo ghafla moja ukajikuta umefunikwa ndani ya shimo, ukabakia mle, inakuwaje? Sasa yule ameingia mle ndani, fikiria, je, mimi nitakufaje? Na iwapo nitakuwa nimekufa kinyume na ridhaa ya Allah, itakuwaje katika maisha yangu mimi? Ni pahala pazito pale, hakuna kukusaidia. Huku utapiga kelele na nini, utusaidiwe, watu watasikia, pengine watakuja kwa huruma, lakini pale ndugu yangu wewe, sauti yako imefungwa, hakuna anayesikia zaidi ya viumbe wengine sio binadamu na jini. Utaumia, utalalama, lakini uko chini ya kaburi. Msaada wako ni ridhaa yako wewe na Mola wako. Matendo yako mazuri ambayo umeyafanya Allah ameyaridhia, ndio atakayekunusuru wewe na mazingira ya pale. Kinyume chake ni mtihani mkubwa sana, lakini hatutafakari mazingira hayo, bali sisi tunakuwa ndo kwanza tunapiga story, tena story hata hazina maana, aidha mambo ya siasa au mambo ya mipira, watu wadiskasi humo, au mipango ya kazi na mfano kama huo, basi mpaka mtu anaondoka. Tumekaa pembeni kabisa, unafikiri useme, jamani, hivi sisi kwa nini hapa? Fabi ayi alai rabbikuma Tukadhiban. Subhanallah, ni kwa lipi jamani, enyi viumbe, enyi wazito wawili, jini na binadamu, kwa lipi mnakadhibisha neema za Mola wenu? Kakupa akili Mola, unaye akili, unatafakari, lakini hutaki kutumia neema hiyo. Hushukuru kwa kufanya yaliyokuwa kheri ukiwa hai na una nguvu zako, unasubiri ufe ndio utanabai. Wapi? Hapakufai tena hapo. Kwa hiyo hapo ima neema ima ni adhabu kwenda mbele isiyomithilika. Muislamu hatari sana. Kwa hivyo anasema min usuli limani, miongoni mwa misingi ya imani kwa Muislamu, al-imanu biadhabi alqabri wa naimihi, kuamini kwamba ziko adhabu za kaburi na kuna neema ziko ndani ya kaburi. Min usuli limani, miongoni mwa misingi ya imani, al-imanu biadhabi alqabri, ni kuamini kwamba zipo adhabu za kaburi, wa naimihi, na ziko neema ndani ya kaburi. Khilafan lilmu'tazila, kinyume na hawa mu'tazila alladhina ambao yunkiruna hadha, wao ili wanalikanusha, wanalikataa. Mu'tazila hawa wamechipuka katika dhehebu la Ahlsunna, yani masunni. I'tazala manake kajitenga. Huyu mtu wa mwanzo Wabil ambaye alijitenga akaitwa Mu'tazili. Kwa wale wote ambao wameichukua itikadi yake wanakuwa na dhehebu la Mu'tazila. Kwa nini? Kwa sababu walifika pahala sasa wakajaribu kutumia zaidi akili zao kuliko uhalisia. Baadhi ya sifat zinazomhusu Allah wanazikanusha. Kila ambapo akili yao haifiki wanaona hata hili haliwezekani. Kwa hiyo imefika pale wamediriki kukataa adhabu za kaburi, kwamba hizi hakuna kitu adhabu kaburini. Vipi mtu afe mwili uoze afu useme anaadhibiwa? Anaadhibiwa vipi? Kwa wao kitu adhabu ndani ya kaburi, si neema ndani ya kaburi, kwa wao hicho kitu hakipo, wanakikanusha, wanakipinga. Itikadi potofu, na imani hiyo inakuwa imani iko nje ya Uislamu, kwa sababu sisi hatusemi ile ile ambalo limethibiti kwa mujibu wa sheria. Kama zipo nususu zimesema kwamba kuna neema na kuna adhabu, naakhudh, tunachukua, la nastamid ila uqulina, hatutegemei akili zetu. Wao Mu'tazila wanaangalia zaidi akili zao kuliko uhalisia wa dalili ambazo zimekuja. Kwa hiyo wao wanasema kwamba ili alipo, yaquluna, wanasema wao almayitu fi qabri, maiti ndani ya kaburi lake, mithlu ma wada'nahu, kama tulivyomweka, laisa indahu adhabu wala naimun, hana adhabu wala hana neema. Haya wanayapata wapi? Yatamiduna ala uqulihim wa absarihim, wao wanategemea akili zao na macho yao. Kwa kuwa macho hayaoni, basi hatuamini. Kwa kuwa akili zao hazifiki, hatuamini. Tufukue basi kaburi tuone anavyoadhibiwa. Mbona tumeshafuka makaburi kwa dharura, tumeona hakuna adhabu yote kuna pale, unaona mtu ndo ashaharibika kila kitu, anaadhibiwa vipi? Kwa hiyo macho hayaoni, akili hazifiki, hamna. Wanakataa kwa mazingira hayo, si kwa dalili zaidi ya akili zao na macho yao. Yatamiduna ala uqulihim, wanategemea akili zao, wa absarihim, na macho yao, watafkirihim, na wanategemea kufikiri kwao. Wakifikiri wasipate jawabu, hili silo halipo. Wala yu'minuna bilghaibi, hawaamini ghaibu hawa, mambo ambayo hayaonekani kwa macho hawayaamini. Wala tuqasu dunya bil akhirah, kosa kubwa wanalifanya hilo, haipimwi dunia kwa akhira. Kipimo cha dunia ni mbali na akhira, mbali. Mambo ya akhira ni tofauti, hujaishi hujafika. Ndio sifa ya muumini ya kwanza. Muumini anaamini kisichoonekana katika macho ya kawaida, lakini kimeelezwa katika njia sahihi, kwa njia ya wahyi. Mitume wamesema unakichukua. Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wamchao Allah, waumini wa kweli. Ni wepi hao? Alladhina yu'minuna bilghaibi, wanaamini Vile ambavyo havidiriki kwa hizi hawasi tano, ikiwemo kuona, hisia, ladha, hawadiriki kwa vitu kama hivi. Kwa wao wanaangalia hizi kama kitu hatukidiriki, kwa sababu mtu asiona adiriki kwa kutouch. Kwa hiyo kama sikutouch basi hisia, ladha. Kwa hiyo vitu hivi kama hatudiriki kwa njia hizi hatuamini. Kwa wao hawaamini ghaibu, kwa maana hiyo kwamba hawaamini kwa sababu vitu zile sense tano hazionyeshi hichi kitu kama kipo. Kwa hiyo wao wanakataa moja kwa moja. Ukisikia al-batin, Allah miongoni mwa sifa yake al-batin. Al-batin hadiriki kwa hawasi tano, haonekani kwa njia hizo. Al-dhahir yuko wazi biafalihi, kwa matendo yake. Sasa wao wanalikataa hilo kwa sababu ya akili zao. Anasema wala tuqasu dunia bil akhira, kabisa kabisa, wala haipimi dunia kwa akhira hata mara moja, au al akhiratu bidunia, au akhira kwa dunia, hamna kitu kama hicho. Ni vitu vili tofauti, maisha haya na haya ni tofauti. Hayo yapo kivingine, na ndio maana siku ya kiyama ikifika, hili umbile lako wewe litabadilishwa kwenda kwenye umbile jingine litalonasibiana na mazingira ya siku hiyo. Hapa ulipo wewe leo, Allah amekupa nafasi kuoa mpaka wake wanne, na kuna wengine hawafiki huko. Ndio maana sio lazima ile kasi na nguvu yao haifiki huko. Kwa hiyo yeye, fa in khiftum la ta'dilu famadha fawahida. Na moja katika maana ya uadilifu hapa, shekhe, nguvu ya kumfanya yule binti uliokuwa naye ahisi kama mwanamume huna. Sasa utaongezaje mke ukawa na wake wawili au watatu, wakati wewe huyo mmoja ngazi na paa? Vipi utaongeza wawili watatu? Kwa hiyo ishia pale pale, usimdhikishe yule akabaki mume anaye, kumbe ana mume. Kwa hiyo yani anaishi kwa tabu, usifanye hivyo. Fatadharuha kal muallaqa, usio. Kwa hiyo ukaambiwa ukishindwa kaa na huyo mmoja. Maumbile yako yanaonekana kwamba wao huwezi, basi. Sasa akhera tufomini, mafanikio mja amefanikiwa kiwango cha chini, mtu anamiliki mahurai 70. Sasa 70 huko wanne 70 ndio utakwenda na nguvu uliokuwa nayo sasa hivyo? La, hapana. Utapata umbile jingine, nguvu nyingine. Maisha hayo si ya ku expire. Hapa duniani expire date ipo, akhera hakuna expire date. Kwa hiyo maumbile mengine ambayo ya kuhimili karne na karne huko. Kwa hiyo nguvu yako inakuwa ni nguvu ya aina yake. Na wanawake hawa wa akhera amhuraini na plus hawa duniani wataumbwa tofauti na hivi ilivyo. Inna ansha'nahunna insha'a, hawa hawatakuwa hivyo walivyo, watakuwa tofauti. Kwa hiyo watakwenda sambamba na mazingira ya kule. Kwa hiyo ukiweza kupima kwa akili yako mambo ambayo hujadiriki, hujaishi wala huyawezi kuyafikia, utakufuru. Lakini kubali na elewa kwa njia wahyi. Qur'ani imesema chukua, hadithi hizi zimezungumza, amini yapo hapo, ndio salama yako muumini. Usijaribu kutafuta akili yako binafsi ifikiri, afu ndio utoe maamuzi baada ya kufikiri. Wewe jawabu hilo itakuwa wrong tu, kwa sababu mambo hayo hayapimwi kwa duniani hata mara moja. Ni mambo ya aina ya pekee yake kabisa. Fiha ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khatara la qalbi bashar. Mtume anasema mambo ya huko jicho halijapata kuona wala sikio kusikia wala kupitia tu kwenye moyo mtu akahisia hivi na hivi. La, tunaelezwa kwa lugha tunaifahamu, tufahamu tu kwamba kuna nini akhera basi. Lakini maji ya akhera si maji haya, maziwa ya akhera si maziwa haya, tunda la akhera si tunda la hapa, tofauti kabisa. Ila unaambiwa tu ufahamu zabibu iliyoko duniani unavyoiona faida yake na wewe mwenyewe unaihisi. Sasa zabibu ya akhera sio kama duniani, hailingani. Ndio maana sifa ya peponi wa kawaiba turaba ilivyotajwa hiyo, wakati kumetajwa mabostani na zabibu iko ndani ya bostani, lakini ikawekwa peke yake, inna lilmuttaqina mafaza hadaika wa a'naba. Hasa anaba imeingizwa nini wakati hadaika ni sehemu ya anab? Kuonesha ziada fulani ya tunda hili huko akhera na faida kubwa sana. Wakawaiba turaba wakasandihaqa. Kwa hivyo neema zipo, Kaburini na adhabu zipo kaburini. Hatutumii akili zetu, bali tunasema kile ambacho dalili zimethibiti kwamba kuna neema, dalili zimethibiti kwamba kuna adhabu kwa wale ambao watakuwa wote kinyume na sheria. Basi hilo kubali, wala usilipinge. Sifa muumini kuamini ghaibu. Kwa hivyo nasema fa alaika, ni wajibu wako ewe muumini, antu'mina bilghaibi. Kwa hivyo wewe muumini inakulazimu, inapaswa uamini ghaibu mithili ya hii. Usithubutu kuikataa ghaibu kwa sababu ya akili yako uliokuwa nayo, mawazo yako binafsi uliokuwa nayo. La, kubali kwa mujibu wa sheria. Fa alaika an tu'mina bilghaibi, basi ni wajibu kwako kuamini ghaibu, kwani ni sehemu ya imani. Ukikataa kuamini ghaibu, manake imani yako imekuwa sio kabisa kabisa, na utakuwa miongoni mwa wale waliomkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kukataa tu jambo ambalo limezungumzwa kisheria, afu unalikataa tu kwa sababu hulioni. Tayib, wa adhabu alqabri wa naimu alqabri thabitun, na adhabu za kaburi na neema za kaburini thabitun, hizi zimethibiti kwa mujibu wa dalili. Bal mutawatirun fil ahadithi, bali zimekuja dalili kwa wingi sana. Bal mutawatir fil ahadithi, bali adhabu na neema za kaburini, vitu hivi vimekuja kwa wingi sana katika hadithi. Yani zimekuja hadithi ambazo ni zinakwenda kwa daraja tawatir, kwamba ziko adhabu, ziko neema. Haikuja hadithi ambayo imeonekana ni moja au imepokelewa na mtu mmoja, imepokelewa na kundi kubwa. Anna almayita imma an yu'adhaba fi qabrihi, kwa maiti huenda akadhibiwa ndani ya kaburi lake, wa imma an yun'ama, au akaneemeshwa. Faman yunkiru adhaba alqabri, yoyote ambaye anayekanusha uwepo wa adhabu za kaburini, wa huwa ya'lam bin nusus, na yeye anajua kwa maelezo sahihi, bin nusus, kwa maelezo yaliyothibiti kidalili, wa ya'lam bil adilla, na anajua kwa hoja, fahuwa kafirun, huyo nani? Ni kafiri. Arejea tena, faman yunkiru adhaba alqabri, anayekanusha adhabu za kaburi, wa huwa ya'lamu, na hali ya kuwa anajua, bin nusus, kwa dondoo dalili kwamba adhabu zipo, analitambua hili. Wa ya'lam bil adilla, na anajua kwa dalili kwamba adhabu zipo, lakini anazikanusha kwa sababu tu akili yake imekataa, fikira zake, kila kifikira, mbona haiwezekani, basi akakanusha, fa huwa kafirun, huyo ni kafiri. Amma idha ankarahu min babi ta'wili, kama akikanusha lakini min babi ta'wil, katika mlango wa ta'wil. Ta'wil ametranslate, ameinterpret pahala akaona hivi ndivyo sahihi. Tutoe mfano iweze kufahamika vizuri. Muawiya ibn Abi Sufyan radhiallahu ta'ala anhu, katika maisha akiwa Mtume sama hai na yeye yupo, ni sahaba Mtume salama, katika safari zake alikuta watu wanawasujudia maaskofu. Imani yake na ufahamu alikuwa nao, askofu ni mtu batil, siye huyo anapewa heshima hii ya kusujudiwa. Kwa yeye akaweka tawil, min babi aula, mtume wa haki Muhammadun sallallahu alayhi, yeye asujudiwe. Kwa akaenda kule kwa mtume akaleta sijida kwa mtume salama. Kitendo hicho mtume alivyokiona akamuuliza kwa nini, akatoa sababu zake, asema kweli, lakini hili ni kosa, sio sahihi. Ndani ya sheria ya Kiislamu ningekuwa mimi na ruhusa ya kutoa mtu asujudiwe, basi ningempa amri mwanamke amsujudie nani? Amsujudie mume wake. Ingelikuwa na nafasi hiyo, sio mimi, ningetoa amri mwanamke afanye nini? Amsujudie mume. Akaonesha umuhimu wa mume. Kwa hiyo alifanya vile kwa sababu ya ta'wil, kaona kule, kaona da, ikiwa huyo askofu ni batil, basi huyo anastahili zaidi. Kwa hiyo akaja afanya hilo, akatoa hoja hiyo. Kwa Huyo alifanya tawil, kwa hiyo hatutomkufurisha kwa hilo, ila kuna kitu kitafuata baadaye, yatafahamishwa. Sasa akiendelea baada ya kufahamishwa kesi nyingine, au taklidi, au wakati mwingine watu wanakuwa wanafuata tu, hawana maarifa, hawana ilmu jambo lile, kwa sababu yeye ni mfuasi tu katika yale madhehebu na yumo tu, basi anaishi kwa njia kama hiyo. Huyu naye hatokufurishwa kama ni kafiri mpaka bainishiwe, alafu akatae baada ya kutambua. Awil jahali, au kwa sababu ya ujinga, basi akakufuru. Tunakumbuka yule kijana aliyekuwa katika safari ndefu, halafu kamchukua mnyama wake punda na chakula chake, akampotea punda wake, hajui yuko wapi. Kakaa, hali imekuwa tete. Ghafla moja anaona huyo hapo, huyo. Furaha yake ilimfanya fanya nini? Akosea, kufuru. Kamwambia, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Hii we Allah, wewe ndo mimi, wewe ndo mja wangu na mimi ndo Mola wako. Akhta bi shiddati al-farh, amekosea kwa sababu ya nini? Ya furaha iliyopita mpaka. Huyu hakufurishi kwa hili, furaha imempitikia mpaka akasema neno kama haya, basi atabainishiwa tu. Fahadha yubayanu lahu alhaq, huyu atabainishiwa haki. Fa in asarra ba'da albayani, sasa akiendelea kushikilia hivyo baada ya kubainishwa, hukima bikufri, sasa hapo atahukumiwa kama akafanya nini? Kakufuru baada ya kubainishiwa. Watukufu waumini, tumuombe sana Allah tabaraka wa taala atupe taufiki ya kuweza kuhudhuria vikao vya kheri kama hivi. Ni vikao vinavyomfanya muumini imani yake aifanyie tathmini siku hadi siku. Hii itakufanya muumini siku ambayo Allah anachukua ile dhamana uliokuwa naye, dhamana ya uhai inaondoshwa kwako wewe, basi yawezekana ikaondoshwa hali ya kuwa umeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unafanya jitihada kwa ajili yake yeye. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinina, wale wanafanya jitihada kwa ajili yetu sisi, basi Allah anaahidi tutawaongoza kwa kiapo katika njia yetu. Sasa dumu na kheri kama hizi, lakini muombe Allah kudumishe sana sana, na tumuombe Allah taufiki tufe kifo ambacho amekiridhia. Tufike hapa leo insha Allah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammad.